Was sent here by the elders. You know, our brother was involved in an accident. I want to say something just small.
No, one second. Let's have some decorum.
Yes. The clan is concerned about the death. We have people who are around him, his close friends. On behalf of Bakobe family from Tiriki and in East Africa, the elders wale ambao hawangetoka Tiriki na Lugari wafike hapa, walisema ya kwamba pia na wao watafanya mambo yao ya Watiriki kulingana na mtu akifa katika hali kama hii ya utatanishi. Kama Jirongo alikuwa Karen saa 5 na dakika 45, alafu Jirongo akapatikana Naivasha, naye hakuwa na mpango wa kwenda Naivasha. The close friends walijua ya kwamba anakuja nyumbani. Tuna machungu zaidi kama familia. Amepatikana Naivasha, gari ambalo lilikuwa linakuja pande hii limegeuka linaenda pande ile. Tunataka Mheshimiwa Spika, serikali ambayo unafanya kazi ndani itusaidie pia kufanya uchunguzi kamili kuhusu mambo haya ya Jirongo. Damu ya ndugu yetu haiwezi potea tu hivyo. Na Mheshimiwa Spika, kama serikali haitatusaidia kufuata damu ya Jirongo.
How did Jirongo die?
Like Jacob Juma.
Jirongo alikufa namna gani? Alipatikanaje Naivasha? Kweli ukitoka hapa Karen unataka kwenda Gigiri hapa, unaweza potea mpaka uende Naivasha? Unaweza potea mpaka uende Naivasha, ati umepotea njia, alafu ufike sijui uko wapi, unageuka unarudi Nairobi Ngarai. Na wale watu mnaenda Western wote mnajua, wenzangu Wajaluo, wa Kisii, Waluhya, wale mnaenda hii barabara wote mnajua magari za kwenda nyumbani, gari ya mwisho inakuanga saa 4 kutoka Nairobi, climax ya mwisho saa 4.
Hakuna saa 5.
Sasa kama climax imetoka Nairobi saa 4, inapatikana namna gani Naivasha saa 9 ya usiku? Kwani ilikuwa inaenda 5 kilometers per hour hiyo climax? Na katika hii basi ambayo iligonga iliua Jirongo kulingana na version ya polisi, hii basi ambayo iliua Jirongo haikuwa na passenger, passenger walipotea tu wakaenda kwa hewa wakapotea. Ni Githinji tu peke yake ndio ako na ushahidi. Githinji tu peke yake alikuwa on the scene of accident. Githinji peke yake, hatujaona hata abiria mmoja kutoka kwa hiyo basi. 65 passengers, abiria 65, hakuna hata mmoja amejitokeza. Si walikuwa wanaenda Busia? Hatujaona mtu huko Busia akisema yenyewe nilikuwa kwa hiyo basi. Hakuna hata mmoja, hakuna hata mmoja.
We need answers.
Tunataka kujua ile kitu imeua Cyrus Jirongo, na Cyrus Jirongo ni Mtiriki mwenzangu, na damu ya Watiriki haiwezi enda hivyo hivyo. Ile style atazikwa kama kuna mtu amemfanyia hiyo kitu. Kama ni ajali ni sawa, lakini kama kuna mtu amefanya hiyo kitu, kama kuna mtu amefanya hiyo kitu, mimi nataka kuambia kama Mtiriki, kama kuna mtu amefanya hiyo kitu, the blood of Cyrus Jirongo will haunt you forever. It will haunt your children forever. It will haunt the children of your children forever. Utakufa polepole kifo mbaya kama kuna mtu amefanyia hivyo Jirongo. Let us believe that it's an accident, lakini tunataka investigation ifanywe tupate majibu. Leo kuna forensic experts ambao wamefanya investigation wakatoa ripoti yao leo, ambao walikuwa engaged na familia. Forensic experts wanasema hii gari iligongwa kutoka nyuma ndio iende igongane mbele. Hii ya nyuma, mbona polisi hawatuambii nini iligonga kutoka nyuma? Iligongwa aje kutoka nyuma? Iligongwa namna gani kutoka nyuma? Na gari kama imetoka kwa polisi kwa petrol station ina join highway, inaweza kuwa na speed ya impact ya ile Mercedes vile imebondeka hiyo gari ya Mercedes E 380 German machine.
German machine.
Inaweza uwa mtu style hiyo? Hiyo gari imefanya. CCTV cameras ziko wapi? Where are the CCTV cameras? Hizi streets zote ziko na CCTV cameras.
Hata hiyo petrol station.
CCTV cameras ziko wapi? We want answers. Tunataka majibu. Tunataka majibu kwa kifo ya Cyrus Jirongo. We shall not keep quiet until we get the answers.
Jirongo hajakuwa hata kwa interview zake alisema Ruto ni mtu hardworking. Yeye hakukuwa na shida yote na rais wetu William Ruto, but alisema yeye ni hardworking, lakini policies zake zinaweza kuwa ni zile za kukandamiza watu. Unajua hata mwizi anakuanga hardworking. Ndio, for you to steal you must be hardworking. You must have plans. So unaweza kuwa hardworking even in corruption. So he said he's a hardworking man na alikuwa hardworking even in campaigning. That's why he defeated the Azimio. Yeah. So Ruto is a hardworking man. Lakini unaweza kuwa hardworking kama unamaliza watu. So hiyo tuwezi kataa. Every person, hata wenye wanaiba mtihani shuleni tunasemanga nini? They are hardworking. Because for you to steal lazima utengeneze material. Mtihani inasetiwanga technically. You can't steal an examination if you are not hardworking. So we are saying he did not have personal issues with William Ruto. But William Ruto's policies were not Jirongo's policies, and he did not support him the way he didn't support Ruto's policies as the head of state, but they were friends.
Guys, nataka mnisaidie kufikiria tu kidogo. Naweza kuwa ni mimi ndio sifikiri. You know, I am always an overthinker. Now, there is this story ya Cyrus Jirongo, hii accident yenye alikuwa involved ndani. Now, let us talk kidogo. Mimi hii kitu hainiingii. I'm just overthinking or my thoughts. Something it's not adding up. Iko hivi. Cyrus Jirongo is believed to be in a group with his friends somewhere hapo Karen. So ilikuwa inafaa atoke huko aende kwa nyumba yake kulala, na sio ati alikuwa anasafiri kuenda Western, hapana. Now when the accident happened, inasemekana Cyrus Jirongo was coming from Naivasha huko chini, anapanda anakuja Nairobi. Basi yenye ilimgonga ilikuwa ni saa 9 usiku ama asubuhi, ilikuwa inateremka inaenda Busia. Na hii basi si ati imetoka from Mombasa ina connect Nairobi ikienda Western, hapana. Hii basi ni specifically ilikuwa inatoka Nairobi. Watu wenye tunaendanga Western, basi za kwenda Western zinaanzanga saa ngapi? Basi za kwanza zinaanzanga saa ngapi? Tuambiane ukweli. Inaanzanga either 5, 5:30 ama 6 in the morning za kuteremuka. Okay, hii basi ilipatikana 3 huko ikielekea, ndio watu walipata hiyo accident. Ilitoka Nairobi saa ngapi? Watu wenye walipanda hiyo basi walitoka wapi hizo masaa 8 za usiku, saa 6, saa 7 ndio walikuja kupanda basi, ndio basi ielekee Western saa 9 usiku iko kwa barabara. Kitu ingine ndio hii, watu wenye kama ushawahi tumia Nakuru na Nairobi Nakuru highway, hiyo barabara jam saa ngapi? Ushaiona jam ya usiku? Hiyo barabara kufikia saa 6 usiku hakunanga jam, saa 5 hakunanga jam kwa hiyo barabara, inakuanga ni kwenda, it's always clear. Kama ushawahi tumia Nakuru na Nairobi Nakuru highway, hiyo masaa hakunanga jam. Now tuseme since Jirongo watu wake wanasema hakukuwa hiyo side. Now tuseme tu tuassume sasa alikuwa kwa hiyo barabara, jamu ilitoka wapi hizo masaa? Number 2, hiyo barabara driver aligonga hiyo gari, ziligongana head on collision. The only person mwenye anaongea ni driver wa Climax. Hakuna passenger ameongea, hakuna watu wengine wa hizo gari zenye zilikuwa kwa hiyo jam wameongea kucollaborate the story. Nobody among the 65 passengers wenye walikuwa kwa hiyo basi ya Climax, nobody took a video, nobody took a picture ya kuonyesha tumepata accident mahali fulani na hii accident imekuwa mbaya. Hizi magari zingine zenye zilikuwa kwa hiyo jam around that place, there's nobody again who took a video or a picture kuonyesha tumepata accident hapa, kuna an accident imefanyika hapa na ni mbaya sana, kwa sababu the state ya hiyo gari ya Jirongo ilikuwa ndani, the Mercedes was very bad. So nobody took even a picture.
Na kulikuwa na jam. Hawa madrivers wengine wa hizi magari zote, they just decided to mind their business, si ndio? The 65 passengers in that vehicle waliamua tu kumind their business pia. They didn't took a video or a picture. Nobody has also come. Kuna kuanga na witnesses ajali ikifanyika, watu wenye walikuwa kwa hiyo basi. Nobody came forward to collaborate the story. There's something happening here. Sina lawyer, I'm just overthinking because hii kitu hainiingii. Basi ya kwenda Western saa 9 usiku, jam saa 9 usiku, 65 passengers, nobody can take even a picture or a video. Now gari zingine zenye ziko hapo hivyo zenye ziko kwa hiyo jam, nobody bothered to take even a picture or a video. Nobody until today, hakuna mtu mwenye amekuja forward to collaborate the story. Somebody who was supposed to be in Karen alipatikana Naivasha, anatoka Naivasha kwanza, anatoka huko. Historia hai add up, it's not adding up. I'm just overthinking. Ama wewe unaona aje? Because hainiingi.
How does a note become nicknamed after a person? At least we know this one is nicknamed after a category. Sitasema ni gani?
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
But a person? That's crazy. That was Cyrus Jirongo, the man who allegedly carried briefcases full of money to convince people, whether journalists or politicians, to stop what they were doing and align with the Gava. And if you don't know him, he was the chairman of the YK92, the famous youth group that ensured President Moi returned to power in the 1992 elections. And he could go all out to ensure things went Moi's way. Take the case of Caleb Atemi, a seasoned journalist. Atemi alleges Jirongo once visited him while he was working for the Nation, bringing a resignation letter and 4 million shillings. Jirongo allegedly promised even more. Atemi refused, but the pursuit was not over. A week later, Atemi alleges William Omoga, another member of the YK92, tried to convince him with promises of great rewards. Several of his media colleagues were easily persuaded and pocketed millions. And everywhere Jirongo went, he traveled with a printed 500 shilling note. And it was not only media colleagues, politicians too. However, the power he once possessed dimmed as the curtains of Moi's presidency fell. People he once headed, like President William Ruto, rose to higher ranks.
My brother Jirongo saa zingine anakasirika na mimi kwa sababu zamani nilikuwa mtu yake ya mkono.
By the time of his untimely death, it is reported that most properties linked to him were either auctioned, repossessed, or caught up in lengthy court battles. And there have been claims of money being dished out lately. But the question is, will we ever return to a moment where a politician dishing out bribes is so common that a shilling note is nicknamed after him? I'm Eric Mugo, and this is News Diary.
Rasta si gangsta na pasha na washa, shikisha tamasha, tavusha mipaka, tandika mikeka, chunga teleza, jaribu eleza, hakuna kucheza na kubembeleza, tuna wajibu wa kutekeleza, ni taratibu kusema kutenda, chakula hula, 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 hula.
Tunaifanya tena.